Ya kuingia kuyazungumza haya, nitoe maelekezo kuhusu watumishi walioajiriwa katika makampuni au katika mashirika au katika serikali, kuwaambia wao Waislamu walio humo, lakini pia kuwakumbusha viongozi wanaosimamia hawa. Muislamu yoyote aliye mwajiri mwenzake afahamu na aelewe kamwajiri katika muda wote, ukiondoa mida miwili. Mida miwili hiyo mtu anakuwa sio mwajiriwa wako, awe wa serikali awe mwajiriwa huyo wa mtu binafsi. Ukimwajiri mtu umemwajiri kwenye muda wote kasoro kwenye mida miwili. Muda wa kwanza ambayo mtu kaajiriwa, lakini kwenye muda huo hajaajiriwa na mtu yule bosi haruhusiwi kumtumikisha katika muda huo, ni muda wa kwenda kufanya ibada kulingana na dini yake yule mtu. Pale hujamwajiri, muda ule wa kufanya ibada hujaajiriwa na yote isipokuwa muda ule unatakiwa aliokuajiri Mungu ukatekeleze kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa wewe umemwajiri mwenzako, uhakikishe ikifika adhuhuri muda ule dakika 15 sio za ajira. Sijui mnanielewa? Mnanielewa Waislamu? Huyo bosi alokuajiri ikifika muda wa swala, ule muda ule wa swala ukifika, wewe sio mwajiriwa wake. Pale unatakiwa uende kwenye ajira ya bosi mkuu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ukafanya ibada. Sasa kwa kuwa ibada hizi za swala za kila siku, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, subuhi, hizi unaweza ukaswali hata hapo ofisini kwako, kama kuna kijisehemu ukapata nafasi ukasali, yawezekana. Lakini swala ya Ijumaa uende msikitini. Sasa kwa kuwa swala ya Ijumaa uende msikitini, hawa viongozi wetu wa kazini, ule muda wa kwenda kuswali Ijumaa, mtumishi lazima aruhusiwe akaswali. Kama hatukuwapa ruhusa, dhima hii tunayo sisi ambao ni mabosi, siku ya Kiyama tutakwenda kujibu. Waislamu, mnaelewa hii habari? Kwa hiyo mtumishi wa serikali anayo haki ya kuambia wavyobosi wake, jamani, sisi ni Waislamu, ikifika saa 6:30 siku ya Ijumaa tunatakiwa tuende msikitini kufanya ibada. Tutatoka saa 7:30 tutakuja kuendelea na kazi na wajibu huo. Kwa hiyo wabunge, sijui mawaziri, ule muda hata kama bunge limekaa linazungumza, muda ule wa ibada hasa hizi ya siku ya Ijumaa kama hii, wanatakiwa watoke na serikali ya bunge ijue kwamba hawa wanatakiwa wakafanye, haruhusiwi kuzuiliwa, kwa sababu muda huu ni wa Mungu. La ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Huruhusiwi kumtii kiumbe wakati unamwasi yule aliyokuumba. Tumia lugha nzuri. Bwana wewe ndo mkuu wetu, lakini sisi Waislamu tuna hivi na hivi, na nadhani hata kama si Muislamu anaelewa, tunaelewana. Lakini hili nimependa kulieleza. Lakini muda mwingine ambao mtu hajaajiriwa ni ule muda wa mapumziko, kwa maana muda ule sio wa kazi, ule ni muda wa mapumziko, pale nakuwa sio mwajiriwa. Tunaelewana? Kwa hiyo nyakati hizi mbili, wewe uliomwajiri mwenzako uelewe muda wa swala. Kuna wafanyakazi wanafukuzwa kwa sababu wamekwenda kuswali. Allahu akbar. Tena saa ingine anamfukuza Muislamu mwenzake. Hapa aliwahi kuja kijana anauza chips pale, kaja ustadh, mimi nikija kuswali nafukuzwa kazini, sasa sijui hata nifanye nini. Na yule anayemsimamia bosi wake Muislamu. Allahu akbar. Yote haya ni sababu ya Waislamu dini yetu hatuijui. Huyu bosi angejua.